Naam, karibu na simulizi yetu ya kwanza mabadiliko katika Nipashe Wikendi siku ya Jumamosi. Tuko na mgeni ambaye kwa kweli ana mchango mkubwa kwako wewe na kwa vizazi vilivyopo, maanake vinaelekea kule alikoelekea kuweza kutafuta elimu. Na moja kwa moja tu katika simulizi yetu, labda Lulu, kuja kwa ndugu yetu na kutaka kuweza kujua hasa ilikuwaje.
Naam, na lazima hii leo anatusimulia kisa ambacho kiliweza kumtokea mtazamaji mwaka 2016. Bila kupoteza wakati, John, karibu kwenye studio zetu.
Asante.
Kwa haraka haraka tuweze kumweleza mtazamaji ni kitu gani ambacho kiliweza kusibu mwaka 2016.
Naam, mwaka wa 2016 nilipatwa na janga, nilipata kunyajisiwa na marafiki ambao walikuwa karibu sana, walikuwa watano, marafiki ambao nilikuwa nimewa trust kabisa, na safari haijakuwa rahisi, imekuwa ni safari ndefu, lakini kwa yote nimeweza kufika mahali hapa kwa sasa.
Hebu tueleze, uliposema kwamba walikuwa unajisi watu watano, ilikuwa wapi? Ilikuwa barabarani? Ilikuwa wapi? Ilikuwaje hadi?
Ilikuwa katika birthday party, tulikuwa tunasherehekea birthday party ya mmoja wakati waligeuka na kutenda kile kitendo cha unyama. Ndio.
Wakati wote huo hukuona kwamba dalili kwamba labda marafiki zako hawakuwa ni watu wazuri?
Dalili zilikuwepo, lakini wakati unapomdhamini mtu, unapotrust mtu, hawezi kutarajia ya kwamba jambo kama hilo linaweza likafanyika. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ndani ya nyumba ama hii sherehe ya kuzaliwa ilifanyika katika sehemu unayokaa wewe ama ilikuwa kwa wao?
Ilikuwa katika sehemu ya mmoja ambao tulikuwa, mmoja ambao walikuwa rafiki yangu. Ndio.
Na walikuwa watu watano na wewe peke yako?
Walikuwa watu watano na mimi, so kwa jumla tulikuwa wasita.
Na baada ya kunajisi wote watano ni kwamba waliondoka kwa kuacha hapo ama ilikuwa?
Ilikuwa kitendo cha uchungu. Walipofanya kile kitendo, waliniwacha kama natokwa na damu, sikuwa najiweza. Sawa, nilikaa hapo na nikazimia. So wakati ule kuzimia nilikuwa ilifika wakati kama saa 8 ndio nikajihisi tena. Baada tena ya kujihisi kidogo, manake damu ilikuwa imeisha mingi, sikuwa na nguvu tena, nikazimia. Ndio niposa jirani moja alikuwa anatoka kwa nyumba akielekea kazini asubuhi, ndipo aliponipata kama niko pale katika mlango nikijaribu kujisaidia. Ndio
Hivi walikubaka wakatoroka wakakuacha na nini?
walinibaka kisha wakaenda. Yeah, ndio.
Baada ya hapo ulijipataje hospitali?
Baada ya hapo ule jirani ambaye alikuwa anateremka, alikuwa anaenda kazini, aliteremka hakushughulika na mimi, lakini jinsia yake, hisia yake haikumruhusu. Alipoteremka chini, alirudi tena katika lile nyumba, akauliza ni jambo lipi ambalo limefanyika, maanake alikuwa na damu liko hapo. Alafu unajua Wakenya wengi wanapopitia jambo hawataki kujihusiana na mambo kama hayo, manake kunaweza kuwa na mambo mingi ambayo ataulizwa na sheria.
Police case.
So alitoka, lakini kurudi alinipa 500, akaniambia hii 500 ujipeleke nayo katika hospitalini. Lakini je, singeweza kujipeleka manake hata hiyo nguvu ya kujipeleka na hiyo 500 haikukua. Lakini kwa bahati mzuri alienda akacommunicate na watu wa bodaboda pale ambapo tulikuwa tunakaa. Mtu wa bodaboda alikuja kisha wakanisaidia, wakanipeleka kwa hospitali.
Na mkuu, ulikuwa kwa mwaka wangapi hapo chuoni?
Nilikuwa katika mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Kwa huko mgeni chuoni.
Sikuwa mgeni shuleni.
Na watu wa bodaboda walikupeleka hospitali gani?
Walinipeleka hospitali, walinipeleka Mama Lucy Hospital.
Kwa ukatibiwa huko.
Nikatibiwa huko. Lakini damu nilikuwa nimepoteza damu mingi kiasi ambacho nilikuwa nahitaji kuongezwa damu kingine. So nilikakimbizwa nikawekwa katika ambulance mbio mbio mpaka kakimbizwa mpaka Kenyatta.
Na ulifikaje katika chumba cha kuhifadhia maiti?
Wakati nilifika hapo nafikiria hakukuwa na pulse ambao walikuwa nafikiria, manake pia wako na mashughuli mingi, wakaandika huyu ameshaenda. Ndio nikajipata katika chumba cha maiti cha City Mortuary. Ndio
Ulijipataje? Hebu tujengee picha kwamba ulijipataje ndani.
nilijipata wakati ambapo nilikuwa na hisi ya kwamba kuna makelele na katika hiyo mazingira hayakuwa mazingira ya kawaida. So nikagundua hapa si pahali pa kawaida. Kisha kutoka kidogo, kutengeka kidogo, kajipata niko chini. Ndipo nikagundua ya kwamba hapa siko katika chumba chema, niko katika chumba cha wafu.
Kwa kuwa ushachanganywa na maiti nyinginezo.
Nilikuwa nishachanganywa, nimewekwa tag unknown, manake sikuwa na ID, sikuwa na kila kitu, walikuwa wanajaribu kufanya first aid.
Lakini hujui ulikaa kwa muda gani.
Sijui nilikaa kwa naweza nilikaa katika muda maybe wa masaa 8, manake niliingizwa pale. Kifikiria vile nilikuwa naelezewa maybe niliingia masaa kama saa 3, saa 2 hivi.
Na sasa baada ya kwamba umejipata katika chumba cha kuhifadhia maiti, hakuna mtu katika familia alikuwa anajua, na ukarejeshwa hospitalini.
Ndio.
Uliporudishwa hospitalini, fahamu zimekujia, unatibiwa.
Ndio.
Uliwaeleza familia kinagaubaga kitu gani kilikufika?
La hasha, sikueleza familia, manake hata wengi ambao Familia wangu na marafiki wale ambao sijawaelezea wanasikia kwa mara ya kwanza nikiwa hapa. Maanake kuna ile uoga ya kuambia familia, ujui wataichukuaje. Si jambo la kawaida kama pengine msichana au mama anapobakwa, lakini kwa sababu tunaishi kwa jamii ambapo mwanamke na wasichana wadogo ndio wanajulikana ambao ndio hichi kisa kinaweza fanyika kwa wasichana
Wanabakwa
Naam.
na watoto, lakini sio kwa wanaume.
na sio wanaume.
So nilishindwa jinsi ambavyo nitajieleza.
Naam, na ukiwa pale hospitalini umetoka katika chumba cha kuhifadhia maiti umerudi natibiwa, hawa marafiki hata kuna mmoja alitaka kukujulia hali ya kuja kutaka kujua, ama kuanzia siku walikufanyia kitendo hicho cha kinyama mpaka leo hii haujakutana nao, haujawasiliana nao tena?
Ndio. Ndio. Kuna wale ambao tumekutana nao, tuna wale ambao tumekutana nao, na kuna wale ambapo manake si wote ambao tuko nao katika chuo moja, wengine wako katika vyuo vingine. So ni mmoja tu ambaye tuko katika chuo kikuu na yeye aliniomba msamaha,
Alikuomba msamaha? Alikuwa
Na wewe ukamsamehe?
nikamsamehe.
Wow.
wah, swala zito kabisa. Kwa wazazi wako wanalifahamu ili swala ama kwa mara ya kwanza pia wanaona?
Kwa wanalisikia sasa kwa mara ya kwanza au mara ya pili, manake nilikuwa pia wamesikia mahala pengine.
Labda pengine kwa sababu kwa mzazi labda anasikia uchungu kwamba hakujua, anajua kwa mara ya kwanza. Labda pengine ukizungumza tu kwa kamera kama simulizi yako kwa wazazi wako na kwa marafiki ambao labda wamehisi uchungu, lakini wewe una sababu zako kwa nini ukuambia, unaweza waambiaje ndugu yangu?
Naweza kuambia hicho ndicho jambo ambacho kilitendeka, na ndio maana nilikuwa nimenyamaza kwa muda mrefu, lakini kwa sasa nimepona na mambo yanaweza endelea kama kawaida sasa. Ndio.
Na kwa wale watu ambao wako chuoni, Lulu, maana kuna marafiki, unaenda chuoni unakuwa na marafiki, ushauri wako ni wapi kwa watu ambao wako chuoni? Maanake wewe ulikuwa na watu uliwathamini ni marafiki zako wakakugeuka baadaye. Unaweza washauri vipi ndugu zetu ambao wanajiunga na vyuo vikuu sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya?
Ni kuungana tu, ni kujua tu zile red signs ambazo zinaweza kuwa, manake wakati ambapo umesomea ushago kuna ile naivety, hujui vitu zingine zinafanyika. Inapaswa ya kwamba tunafanya education katika machuo kwa sababu haya ni mambo ambayo yanafanyika na jamii imekataa kukubali kwamba pia wanaume wanaweza kuwa victims of rape.
Naam, John, wengi wanauliza mbona hukuenda polisi?
Nilienda polisini, waliandika OB, lakini wakati mwingine kuna ile wakati mwingine unaporipoti kulikuwa na ile hukumu ya kwamba ni wewe, ni nini ambacho ulichokifanya ambacho kilielekea hipo, na hawaelewi, jamii bado haijaelewa ya kwamba kuna victim, na ukiwa victim hauna nguvu, maanake hakuna mtu ambaye anaweza penda kunajisiwa, hakuna mtu ambaye anaweza penda kupitia kile kitendo.
Ndio wakakubali
Sasa wakati mwingine jamii bado haija embrace ya kwamba hii ni mambo ambayo inafanyika. So wakati mwingine unapojaribu kuambia watu, kuambia masheria, kuambia watu ya kwamba hiki ndicho jambo ambalo lilinikumba, ni kwa sababu ya kwamba kuna ile condemnation, ni nini ambacho ulifanya na ilielekeza hapo. Ndio.
Naam, kuna mtu yote ungependa kumwomba radhi, labda unadhani kwamba ulimkosea kwa njia moja ama nyingine kwa masaibu uliyoyapitia?
kwa kuficha.
Kwa kuomba msamaha.
Naam. Mtu yoyote katika familia, mtu ambaye unajua kwamba hili jambo kwa kweli alipolisikia, labda kwa kulisikia sahihi limemgusa mahali sipo.
Ningependa tu kuomba familia yote msamaha mahali ambapo wako wanisamehe, ambapo kwa sababu sikutamka, sikuwaambia, na ni kwa sababu kuna ile ya ukiwa mwanaume unaona kama wewe ni unaona kama kuna ile uume kwako. Wakati ambapo una share unaona kama kutakuwa na inferiority. Sasa unaogopa kutamka lile neno.
Naam, kwa kweli ni simulizi ya kusikitisha. Labda pengine kwa dakika moja tu Mkala, labda kabla tuweze kumwambia ndugu yetu, ungeweza kumshauri vipi ama mshauri gani tu akiwa anaendelea na kusukuma gurudumu la maisha?
Mwanzo pole, ingawaje kwa sehemu kubwa namuona amepona, sehemu kubwa sana, kwa sababu ukimsikiza anavyozungumza ni kitu ambacho amekubali, na la msingi wa mwanzo ni uzungumze uke na utafute mtu ambaye umemwamini na umweleze ya kwamba kuna tukio fulani.
Ndio.
Naam, Mkala, utaniwia radhi, naona kama kidogo sauti na tupiga chenga, labda tutakuja kwako baadaye uje umpe ushauri, lakini ndugu yetu tunasema asante sana kwa kuja.
Na pole sana.
Si rahisi kwa watu kusimulia masaibu kama hayo, lakini sio mwisho wa maisha. Tunakutakia kila la heri.
Ndio.
Umejifunza mawili matatu, utakuwa kama mfano kuelimisha wengine katika njia nzuri.
Ndio.
Kila la heri ndugu yangu, pole sana na kila la heri.
Asante. Asante.
Shukran sana.
Asante.
Naam, bila shaka simulizi ya kwanza hiyo katika Nipashe Wikendi siku hii ya leo kwa kaka yetu ambaye masaibu kuthamini marafiki chuoni, watu watano katika sherehe ya kuzaliwa wakamlawiti, akajikuta mahali pabaya, lakini Mungu si Athumani, huyu ana nguvu zake na anasukuma gurudumu la maisha na bado atatimiza malengo yake maisha.
Na pia vile vile aliweza kuniambia kabla aje studio ni kwamba wale wazazi wenye watoto wa kiume pia wawachunge sana. Maanake tuna tabia ya kuchunga sana watoto wa kike, lakini watoto wa kiume wanaumia.
Na mseme kitu upande wa pili tayari nakwambia Mkala yupo, MC Saada yupo.